Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo, natumaini hamjambo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na series yetu ya kumkaribia Mungu, Draw Near. Tuko kwenye mwezi wa maombi, kwa hiyo tumeamua kumsogelea Mungu mwezi huu. Na leo tutaanza katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33. Hii ni very very familiar chapter na verse ambayo Wakristo wengi tunaifahamu. Yeremia mlango wa 33, tutaanza na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yeremia mlango wa 33. Ningesema nani anaujua kwa kichwa, naamini kanisa zima linaufahamu mstari huu kwa kichwa. Neno la Mungu linasema, mstari wa kwanza nitaanza. Wakati Yeremia alipokuwa angali amefungwa kwenye ua wa walinzi, neno la Bwana likamjia au lilimjia mara ya pili kusema, hili ndilo Bwana asemalo, yeye aliyeumba dunia, Bwana aliyeifanya na kuithibitisha, Bwana ndilo jina lake. Mstari wa tatu tunaufahamu sana, anasema niite nami nitakuitikia na kukuambia. Tafsiri nyingine anasema na kukuonyesha mambo makuu na yasiyochunguzika usiyoyajua. Tafsiri nyingine anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Katika jimbo la Alabama kwenye mji unaitwa Huntsville, kuna kampuni moja inaitwa Unclaimed Baggage. Kwa Kiswahili ningeweza kuiweka kama mizigo ambayo imesahauliwa au haijadaiwa. Hii kampuni ilipata umaarufu kwa sababu watu walikuwa wakisahau vitu vyao kwenye ndege. Watu walikuwa wanasahau vitu vya gharama, wanasahau iPads, wanasahau kompyuta, wanasahau simu, wanasahau saa zao za gharama. Kwa hiyo hii kampuni ikapewa jukumu ya kuvihodhi hivyo vitu mpaka watu watakapovidai. Na kwa historia ya kampuni ile, watu wengi walishindwa au hawakutaka kudai vitu vyao. Kwa sababu gani sijui. Kwa hiyo hii kampuni ikaanza kuviuza vitu ambavyo vilikuwa vina wenyewe. Naomba unisikilize kwa makini. Lakini wenyewe hawakutaka kuvichukua. Na wangekwenda kuvichukua ilikuwa ni bure, kwa sababu vitu ni vya kwao na wao ndo wamesahau. Walichotakiwa kuonyesha ni proof ya kwamba kompyuta ulioiacha, iPad ulioiacha, kamera ulioiacha ni ya kwako. Jambo la kusikitisha ni kwamba sisi Wakristo kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu, na anachotaka tu sisi ni kuzidai. Anasema niite, alafu ukishamuita anasema nitaitika. Tuanzie hapo kwanza. Mara nyingi kwetu kwenye utamaduni wa Kiafrika, akiitwa mwanaume anasema naam, akiitwa mwanamke anasema be. Kwa hiyo Mungu sijui anaitikaje, kwa sababu ni Mungu Baba, nafikiri ataitika naam. Lakini hii ni ahadi ambayo ni kubwa, lakini haidaiwi kwa watu wengi sana, kwa sababu it's very simple, ni mstari mmoja ambao is very basic. Na ubaya ni kwamba mstari umechakachuliwa kama kawaida yetu ya Kristo. Kuna mistari ambayo tukiisema inatupa goosebump, tunasisimuka, tunaishia hapo. Lakini Yeremia, neno la Mungu linasema Mungu aliongea naye kwa mara ya pili. Ukirudi mstari wa 32, andiko lingine tunalifahamu linasema kwamba ni Mungu mwenye nguvu aweze kuyafanya yote. Lakini kabla hajasema hivyo, nafikiri ulikuwa ni mstari wa 26 kama sio 27. Mara ya pili Mungu anamtokea Yeremia akiwa jela. Mara ya kwanza Yeremia alikuwa jela, and then Mungu anamtokea Yeremia akiwa kifungoni. Anamwambia niite, nitakuitikia. And then sasa sehemu ya pili ambayo ni sehemu inatupita kwa kasi sana, anasema na nitakuambia mambo makuu na yasiyochunguzika. Kwenye tafsiri ya asili inatupa neno inaccessible, yaani jambo ambalo huliwezi kulipata, jambo ambalo limefichika.
Na hii tafsiri imetokea katika neno ngome. Yaani hivi vitu viko katika deposit au safe deposit ya mbinguni ambayo wewe kwa akili zako au kwa nguvu zako hauwezi kuviaccess. Sasa Mungu anasema ukiniita mimi Mungu nitavi-access zile vitu ambavyo ni vya kwako nikupatie. Swali ni kwamba je, utamuita Mungu? Anasema mambo makuu, inaccessible things, yasiyochunguzika. Alafu anasema usio yajua. Kwa Mungu anamwambia Yeremia mambo haya kwa sababu gani? Kwa sababu Yeremia, wakati Mungu anamwambia hili jambo halimake any sense. Wakati Mungu anamwambia Yeremia huu mstari, Yerusalemu ilikuwa imezungukwa na Wababiloni. Ila sisi tukiisoma tunaisoma kama Mungu kesho ananipatia jibu langu. Yeremia yuko jela na Yerusalemu iko under siege. Under siege maana yake kuna watu wana njaa kwa sababu ya wavamizi, kuna watoto wanauawa, kuna wanawake wanauawa, kuna nyumba zinachomwa moto. Mungu anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Naamini Yeremia mara kwanza anamwambia Mungu, this does not make any sense. Kwanza niko jela, pili nasikia vilio mtaani, pili watu wanatekwa. Hii ina make sense kivipi? Ili hii make sense inabidi ujue how God operates. Ukisoma Mithali mlango wa kwanza mstari wa 7, neno la Mungu linasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Wakolosai 2 mstari wa 2 na wa 3 inasema kusudi langu ni watiwe moyo na kuunganishwa katika upendo, ili wapate ule utajiri wa ufahamu. Sikiliza, utajiri wa ufahamu mkamilifu. Anaendelea kusema ili wajue siri ya Mungu, yaani Kristo mwenyewe. And then mstari wa 3 sasa anasema ambaye ndani yake kumefichwa hazina zote za hekima. Mwambie mwenzako zote. Hazina zote zimefichwa ndani ya Kristo. The sad part kwa kanisa ni kwamba tunakimbiza vitu vya pili badala ya cha kwanza. Secondary things viko important sana kwa wanadamu wote, sio tu washirika mpaka wachungaji. Ndio maana Mungu Yesu alisema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, alafu Mungu alivyo mwema, kwa sababu alijua tutataka tu material things, alafu akasema na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo Mungu hajatuzuia. Mungu hajatuzuia, narudia tena, kumuomba vitu vya mwili, kumuomba material things, kuomba vile vitu ambavyo wanadamu tuna operate navyo. Lakini anachotudai ni tumtafute yeye kwanza. Now, unapomtafuta ndugu yangu, Mungu atajionyesha kwa njia kubwa na ya kutisha. Ukisoma kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 2 mpaka wa 3, Yakobo 4 mstari wa 2 mpaka wa 3, neno la Mungu linasema hivi: mnatamani lakini hampati, kwa hiyo mwaua; mwatamani kupata lakini hampati vile mnavyotaka. Kwa hiyo mnajitia katika magomvi na mapigano. Mmepungukiwa kwa sababu hamuombi Mungu. Now, hapa kupungukiwa si lazima iwe material. Material unaweza kuwa self-sufficient, uko sawa kabisa, you are set. Lakini unaweza kuwa umepungukiwa furaha, unaweza kuwa umepungukiwa amani, unaweza kuwa umepungukiwa matunda ya Roho tunayojua. Asubuhi nikasema kwamba tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, kiasi, vyote hivyo hapo. Nikauliza na nikasema usinyoshe mkono, nani ana kila tunda la Roho hapa ndani? Jibu ni kwamba hakuna. Kwa lazima tumchuchumilie Mungu na kumuomba ili Mungu atujaze na nguvu zake. Mstari unaofuata unasema mnapoomba hampati, sikiliza, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Again, priority ya maombi ni kumtafuta Mungu. Namba moja. Yaani Mungu hatuwezi kumtriki Mungu on Sunday. Yaani hatuwezi kuja Jumapili hapa tukasema Mungu ninakutafuta leo, tukaimba, tukaabudu mpaka tukagaragara. Alafu Jumatatu Tukaendelea na ishu zetu. Ili Mungu aonekane, inabidi tufanye maombi kuwa tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna faida za mtu anayemkaribia Mungu. Ukisoma Zaburi 1 inasema hivi. Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema, heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia za wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Mstari wa pili anasema, bali hufurahia sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, ambaye huzaa matunda kwa majira yake, na majani yake hayanyauki, lolote afanyalo hufanikiwa. Angalia mlolongo wa Zaburi ulivyoanza. Imeanza mtu ambaye anampendeza na kumtafuta Mungu, jambo la kwanza. And then mtu mwenye kiu ya Mungu, mstari wa pili anasema bali huifurahia. Kiingereza anasema delight in the law or delight in the word of God, na huitafakari hiyo sheria au neno la Mungu mchana na usiku. So priority ya kwanza anaonyesha ni mtu anayemtafuta Mungu, mstari wa kwanza. Priority ya pili, mtu ambaye anafurahia kumtafuta Mungu. And then sasa tunaona faida za kumtafuta Mungu kwenye mstari wa tatu. Anasema mtu huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Mti uliopandwa una tofauti kubwa sana na mti ambao umeota ovyo ovyo. Unasema mti pori. Mti pori ulipokaa pale mpaka upate maji ni kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kama hivi mvua ikinyesha ndio labda utapata maji. Ila mti uliopandwa kando ya maji, ndugu yangu, ule mti saa zote uko sawa. Sio kwamba jua halitaupiga ule mti. Utapigwa na jua, utapigwa na kimbunga, lakini uko kwenye maji na mizizi yake imeenda mbali. Tofauti na mti ambao umejiotea tu pembeni. Neno hufurahia sheria ya Bwana au to delight in the law of God ni kufurahia kitu, ni kitu ambacho unakifanya bila kusukumwa. Kitu ambacho unakifanya bila kusukumwa. Ukiangalia katika tamaduni zetu za michezo, sijawahi kusikia mtu amekwenda kuangalia mpira kwa kushurutishwa. Siku hizi wana siku ambazo tena jezi zinatoka. Tumeendelea Tanzania, kuna jezi zimetoka sijui ya Yanga, ya Simba. Wanajua kabisa tarehe gani inatoka jezi ya Simba, tarehe gani inatoka jezi ya Yanga. Yanga Day iko lini, Simba Day iko lini. Huyo mtu hana hisa wala hapati faida kwenye timu ya Yanga wala ya Simba, lakini anafurahia kujihusisha na Simba. Kwa nini? Anaishabikia na kuipenda Simba. Neno la Mungu linasema yule anayefurahia. Unajua Wakristo mara nyingi tunalichukulia neno la Mungu kama ratiba. Ni kama mtu ambaye amepewa dozi ya dawa, unaambiwa umeze kutwa mara tatu. Kwa hiyo unakuja Jumapili kwa sababu una mazoea ya kuja kanisani Jumapili. Sasa nikwambie, mtu anayemtafuta Mungu atakuwa na matokeo yote mawili. Utakuwa na matokeo ya kiroho kwa maana utatoa na utapata tunda la roho, lakini pia katika mwili utakuwa mtu wa matokeo. Leo nashindana na mvua katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Come on somebody. Hey! Ngoja nikwambie kitu. Mara nyingine tunafikiri kwamba vitu vyote tunavyovihitaji kwa Mungu lazima tuviombee. Ni kweli kuna wakati itabidi tuombe, lakini kuna wakati Mungu atakutokea katika maisha yako kwa sababu tu unamtafuta. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, kiasi. Nilitoa mfano asubuhi nikasema, kama una shida ya hasira usitegemee kwamba utapandishwa cheo. Kama una shida ya hasira usitegemee kama utapandishwa cheo, kwa sababu hasira yako itathibitika kwa bosi wako. Haijalishi unaomba kutwa mara ngapi. Kama ni mtu wa hasira, mtu wa manunguniko, ndugu yangu, hutapandishwa cheo hata kama utafunga na kuomba. Kama unafanya biashara na wewe ni mtu wa hasira, hautapata wateja. Mtu gani anataka kwenda kwenye duka la mtu mwenye hasira? Sasa utafunga, utaomba, lakini hautaona matokeo. Nasema hivyo kwa sababu ni maandiko yale ambayo tunayafahamu ndiyo tunayowapuuzia. Narudia tena, maandiko tunayofahamu zaidi ndiyo hayo tunayapuuzia zaidi.
Kwa sababu tumeyasikia mara nyingi. Yeremia 33 tumeisikia mara nyingi, Zaburi 1 tumeisikia mara nyingi, lakini for us it does not make sense kwa sababu hatujai apply katika maisha yetu. Sasa basi, leo nitakaa zaidi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 ili tuone matokeo ya mtu au watu ambao wanathamini ukaribu wao na Mungu kupitia maombi. Matendo 12, tutaanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, wakati huo huo Mfalme Herode Agripa aliwakamata baadhi ya watu wa kanisa. Mstari wa pili, akaamuru Yakobo ndugu yake Yohana auawe kwa upanga. Alipoona jambo hilo limewapendeza Wayahudi, akaendelea akamkamata pia Petro. Hii ilitokea wakati wa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Baada ya kumkamata alimtia gerezani chini ya ulinzi wa vikundi vinne vya askari vyenye askari wanne kila mmoja. Herode alikuwa amekusudia kumtoa na kumfanyia mashtaka mbele ya watu baada ya Pasaka. Mstari wa 12, mstari wa 5. Kwa hiyo Petro akawekwa gerezani, lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii. Hapa tunaona Yakobo ameshauawa na wanaona trend ya Herode kuua mitume inaendelea. Petro anakamatwa, neno la Mungu linatuambia lakini kanisa lilikuwa likimwombea kwa Mungu kwa bidii. Tumesoma Yeremia anatuambia niombe au niite nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ukitaka kujua umuhimu wa maombi, ukisoma Luka 11 mstari wa kwanza, wanafunzi wa Yesu wanamwambia Yesu, tufundishe kuomba. Of all the things hawakumwambia Yesu tufundishe kuhubiri, kwa sababu Yesu was a prolific preacher. Of all the things hawakumwambia Yesu tufundishe kufanya muujiza. Hapana, wanamwambia Yesu tufundishe kuomba. Kwa nini? Wameona matokeo ya maombi katika maisha ya Yesu. Wanaona kile Yesu anachokifanya kinatokana na maombi. Yesu anapofufua watu inatokana na maombi. Yesu anapohubiri na watu wanaokoka inatokana na maombi. Yesu anapolisha maelfu inatokana na maombi. Wakasema Yesu, kama hii ndio njia, tufundishe na sisi kuomba. Manake unapoomba kuna matokeo katika maisha yako. Now, unaweza ukaniambia mchungaji, mimi nina matokeo. Nitakuuliza yapi? Kwa mtu aliokoka lazima ana matokeo ya kiroho na lazima ana matokeo ya kimwili. Tuendelee kidogo, tuendelee mstari unaofuata wa 7. Neno linasema ghafla malaika wa Bwana akatokea na nuru ikamulika mle ndani ya gereza. Yule malaika akampiga Petro bavuni na kumwambia akisema, ondoka upesi. Mara ile minyororo ikaanguka kutoka mikononi mwa Petro. Yule malaika akamwambia, vaa nguo zako na viatu vyako. Petro akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jifunge vazi lako na unifuate. Petro akatoka mle gerezani akiwa amefuatana na yule malaika. Hakujua wakati huo kuwa yaliyokuwa yakitukia yalikuwa kweli. Alikuwa anadhani anaona maono. Wakapita lindo la kwanza na la pili, ndipo wakafika kwenye lango la chuma linaloelekea mjini. Lango likawafungukia lenyewe, nao wakapita hapo wakatoka nje. Baada ya kutembea umbali wa mtaa mmoja, ghafla yule malaika akamwacha Petro. Si shida yetu sisi wa Kristo sio kujibiwa maombi. Shida yetu ni kutokumuita Mungu. Hatuna shida kutokujibiwa maombi. Tuna shida ya kutokuomba. Jibu lako unalipata kwenye Yeremia 33:3. Usio offended kwa sababu nimesema hivyo. Mawili, labda Mungu anakuambia subiri, lakini shida yetu kubwa ni si kutokujibiwa. Shida ni kutokudai vile vitu ambavyo Mungu anataka tuwe navyo. Neno la Mungu linasema immediately Petro alivyokamatwa, kanisa liliomba. Immediately Petro alivyoingia kwenye tabu, kanisa liliomba. Mimi na wewe, how many times tukipata tatizo tunapigia simu ndugu, jamaa, rafiki, sisi hapa tulioa mke, mume. Yaani Mungu ni afterthought. Inaweza kama imepita weeks, umeenda kwa huyu mwanasheria umekosa, umeenda kwa yule mjomba umekosa, ndio hapo unasema mchungaji, unajua inabidi uniombee. Nikuombee nini? Ah, unajua mwezi uliopita. He, mwezi umefika. Immediately amekamatwa. Petro, Biblia inasema kanisa liliomba. Nakumbuka siku moja niko na kaka yangu tunasafiri kutoka Arusha tunakwenda Moshi na gari langu tunaendesha vizuri tu. Kipita kabla hujafika Kia kuna sehemu moja ndefu sana, kuna kama tu mashamba, mawe pembeni. Tunaendesha gari, nakimbia lakini sio sana, of course tunakimbia kwa sababu hamna magari mbele yetu. So tunaenda mbele kuna gari moja, nyuma kuna gari, yani tuko magari mawili peke yetu. Tunaongea tu, nika overtake taratibu, naendesha gari yangu left hand taratibu. Navovuka ile gari la pili, ile gari kama likapigwa jeki likaruka. Limeruka juu, mimi nashtuka, naambia kaka, unaona gari linakuja upande wangu. Unajua inakuwa kama unaota ndoto eh. Linakuja upande wangu, sasa unasikia zile vyuma vinasuguana. Na hapo ndugu yangu nikiwa mkweli nilikuwa naenda karibu 110, 120. Sasa hapo unafikiria vitu vingi sana akilini. Hapa tunaelekea wapi? Cha kwanza hivyo. Nikiwa mkweli unaanza baba, mambo yote unaanza kufikiria akilini. Lakini kuna watu wanajifanyaga hawatubu kwenye ushuhuda niliopata Wakristo wote waliopanda ndege ikiwa na turbulence wanaomba sala ya toba. Ingawa wengi hawata admit. So gari nasikia nasugua gari langu. Na hapo sasa nimeshaanza, nimeachia accelerator, sikanyagi brake. Lakini linanisukuma kwenda kulia. Na kulia kuna mawe. Mawe ya moshi mnayajua nyinyi, na yamejificha kipindi kile kwenye majani. Sasa hapa naambia, huku tunaenda ndugu yangu hapo. Naambia hapa brother tunafanyaje? Yaani kitu kilichotokea nachokumbuka cha pili, gari lilikuwa pembeni, halijapinduka kwenye vumbi. Tumepita vichaka virefu sana, gari limesimama. Kwa hapo nikawa mpole kwanza. Nafikiria engine imepasuka, radiator imepasuka, mbele kumeumia. Yaani nafikiria vitu vingi mno. Gharama itakuwaje kama ndo gari lingine tunafanyeje, michango nani tunampelekea. Kwanza gari bado linawaka, AC inafanya kazi, airbags hazijatoka. Nikasema okay, so far not bad. Nikafungua mlango tukatoka, tukaangalia mbele liko sawa. Tukaangalia chini hamna maji yanatoka. Sema fungua bonnet liko sawa. Mlango tu pembeni ndo umechubuka. Hakuna kioo hata kimoja kimevunjika. Ah, mwanangu, nikasema huyu Mungu anatenda miujiza sio ya kitoto. Kwa spidi tuliokuwa tunakwenda, kwenye uwanda tuliokuwa tunaenda, ile ilikuwa siku ya mawili, either sisi tudhurike au mali yetu idhurike. Lakini Mungu kwa neema yake, kwa kuto kujua sisi, kitu ambacho kilikuwa kimenizidi akili kujua hapa tunafanya nini, Mungu akaweka mkono wake. Petro namwangalia hapa, neno la Mungu linasema hakujua wakati huo yaliyokuwa yakitukia yalikuwa kweli. Mungu anapofanya vitu kwenye maisha yako, hautajua vitu vinavyotokea kama ni kweli au si kweli. Yaani vitu vya Mungu anapovitengeneza yeye kwanza hujui. Kwa sababu kila anachokitengeneza Mungu kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Na kila anachotengeneza shetani kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ili cha shetani kishindwe, inabidi mimi na wewe twende kwenye maombi. Maana yake twende kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo, tuvikabili kule vilipo kabla havijatokea. Lakini Mungu anapovitengeneza vitu, ndio maana anasema tunapomwamini tutembee kwa imani na si kwa kuona, kwa sababu tukitembea kwa kuona tutashindwa kumwamini. Neno la Mungu linasema hivi, nimependa alichokiandika Luka kwenye Matendo, anasema hakujua wakati huo kuwa yaliyokuwa yakitukia yalikuwa kweli, alidhani kuwa anaota. Ukienda sasa mstari wa 11, neno la Mungu linasema ndipo Petro akarudiwa na ufahamu.
Akasema, sasa ninajua bila shaka yoyote kuwa Bwana amemtuma malaika wake na kuniokoa kutoka katika makucha ya Herode Agripa na kutoka matazamo yote ya Wayahudi. Kwa nini Mungu alimtoa Petro kwa dramatic njia namna hii? Kanisa liliomba. Kanisa liliomba. Katika kitu ambacho nilikuwa nakiogopa kuliko chote katika maisha yangu, cha kwanza ilikuwa nitampataje mwenzi wa maisha, cha pili nikiingia ndani naishi naye vipi. Nilikuwa naogopa sana. Swali nilikuwa namuuliza, nilimuuliza mzee wangu so many times, nikamwambia baba, hivi una mchungaji Swai, mzee hivi kuoa unafanyaje? Unajuaje? Maswali mengi sana. Mzee akaniambia, unajua wachungaji wanavyojibu majibu yao. Akaniambia, mimi nilimuomba Mungu akanipa mama yako. Hasa kwangu mimi ilikuwa very simple answer. Nilikuwa nataka some type of revelation. Unajua revelation tunazotafuta hizi. Nilikuwa nataka nipe madini. Yaani kuna formula gani mzee ulitumia? Akaniambia mwanangu omba. Sikuamini mpaka nilipokuja kuoa. Niliomba, lakini niliomba nikiwa sijui. Kama Petro kanisa lilikuwa linamwombea walikuwa hawajui Mungu anafanya nini. Kwa hiyo mimi niliomba kwa sababu nimeambiwa nifanyeje. Na wewe inabidi uombe unapoambiwa ufanyeje. Tutaona, tutaenda taratibu, tunamaliza muda sio mrefu, msiofu. Ukiambiwa omba, omba kwa sababu haujui kinachofanyika unapoomba. Andika, hiyo itakusaidia. Ukiambiwa omba, omba kwa sababu hujui kinachofanyika wakati unapoomba. Mstari wa 12 unasema, mara Petro alipotambua hili, alikwenda nyumbani kwa Maria, mama yake Yohana aliyeitwa Marko, ambako watu wengi walikuwa wamekutana kwa maombi. Sikia. Petro alipobisha hodi kwenye lango la nje, mtumishi wa kike jina lake Roda akaja kumfungulia. Alipoitambua sauti ya Petro, alifurahi mno, akarudi bila kufungua na kueleza kwamba Petro yuko mlangoni. Wakamwambia yule mtumishi wa kike, umerukwa na akili. Si walikuwa wanaomba? Walikuwa wanamwombea nani? Alafu jibu la Petro linakuja, wanasemaje? Umerukwa na akili. Nimekuambia hujui kinachotokea wakati unaomba. Na ndio maana Mungu anapokupatia saa nyingine unaweza kusema mimi kitu kiliniambia usiku, au utasema mchungaji bosi amenipenda tu amepandisha mshahara, wakati wewe uliomba afu umesahau kwamba uliomba. Ngoja nirudie. Yeye akasema Petro yuko mlangoni, wanamuombea Petro, si ndio? Hawa ni watu waliookoka kama mimi na wewe. And then anawaambia Petro yuko mlangoni. Wanawaambia umerukwa na akili. Alipozidi kusisitiza kuwa ni kweli, wakasema unajua nini? Akili zako ziko sawa, ila ule malaika wake sio Petro. Mambo ya kiroho haya make sense katika akili za binadamu. Mambo ya kiroho haya make sense katika akili za kibinadamu. Na ndiyo maana neno la Mungu linaturudisha kwa Mungu kutafuta hekima na maarifa. Mimi hapa katika hili kanisa nitaongea kila siku kuhusu hekima na maarifa ya kimungu. Few Sundays ago nikasema Mungu sisi wote ametupatia akili katika michepuo mbalimbali. Kuna watu ni maloya waliobobea, kuna watu ni madaktari, kuna watu ni mainjinia. Vyote hivyo ni vyema kwa kusudi la kutumika katika sekta mbalimbali hapa duniani. Lakini ili uweze kuishi maisha ya matokeo ni lazima uwe na hekima na maarifa ya kimungu. Jambo la kwanza, maarifa na hekima ya kimungu yatakuwezesha kumtafuta Mungu kwa sababu utajua faida ya kumtafuta Mungu. Kama Mungu ameniambia, Morris, niite, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu au mambo ambayo huwezi kuyapata, mambo ambayo huwezi kuyajua. And then mimi kama sina hekima ya kimungu nitaishia kumtafuta Mungu kidini. Nimesema neno delight, kufurahia neno la Mungu. Mtoto wangu sasa hivi wa pili anajitambulisha kama Chef Ndai. Siku moja nimerudi nyumbani, ananiambia baba, nimepika. Sasa mimi nikamwangalia mtoto mwenyewe ana miaka 9, umepika nini?
Nikaletewa chakula, nikachukua, nikaanza kula. Akaniambia, baba, hiyo kuku vipi? Of course aliniambia kwa Kiingereza, Dad, do you like my chicken? Nikamwambia, Ndai, stop lying. Akaniambia, I cooked, ask mom. Nikamuuliza mama yake, akasema amepika. Nikamwambia amepika, amefanyaje? Akaniambia amefanya kila kitu. Amechukua kuku, ameweka spices, amemaliza, ameingiza kwenye fryer, nini ile baked. Hey, nikamwambia huyu hapa huyu, akasema eh. Sasa nilivyokula nikamwambia iko vizuri. Mpaka kesho. Juzi huko safari nasikia kaleta ugomvi, anaambia wenzake mimi ndo chef namba 1 duniani. Yaani anafurahia kupika. Ingawa bado, lakini anafurahia. Alafu akipika anataka ajue, mwanangu vipi chakula hicho vipi? Umekifurahia? Sasa Mungu anasema if you are delight in his word, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Yaani unalifurahia neno. Unajua neno la Mungu jamani, unasema neno la Mungu ni tamu. Anaposema meditate, literally maana yake katika Kiebrania ni kutafuna, is chewing. Meditate ni kuli, yani unalienjoy. Unajua kuna vyakula hatuli haraka. Kama umepikiwa chakula kinachokipenda utafuni upesi. Tunatafuna upesi. Kwangu mimi kama kisamvu kwa kweli itabidi nikimeze upesi, kwa sababu nilikula kisamvu wakati wa njaa ya Nyerere. Kwa hiyo nauanisha kisamvu na njaa, au sio? Nisamee kama unakipenda kisamvu. Kwa hiyo nikila mimi ugali na kisamvu inabidi nimeze upesi, kwa sababu I don't enjoy that food. Ila nikila lese ugali na dagaa au samaki nakula taratibu. You take your time, unasema, au sio? Unameza taratibu. You take your time, wanasema savory. Yaani si unajua kidogo kidogo. Kwa hiyo Mungu anataka neno lake ulienjoy. Usiharakishe unapoenda kwenye Bible study. Mchungaji, leo nimesoma chapter 10, umeenjoy? Au umeenda tu ili watu waseme kwamba jamaa anasomaga Biblia yule? Unajua unachokisoma? Take your time, ingia chapter 1 soma. Na wakati unasoma muombe Mungu, nataka nielewe ninachokisoma. Nifunulie Mungu nikisome. Usisubiri revelation ya hapa madhabahuni. Mwanangu, kuna revelation chenga zinakuja huku. Na ndio maana wewe kama unasali hapa kanisani nitakwambia kila siku, nenda kasome nyumbani wewe. Ulichokisikia wewe kasome. Kama nimechakachua unajuaje? Okay. Wewe nenda kasome, amesema mchungaji amesoma Matendo, amesoma Yeremia, alafu mwambie Mungu, I need the revelation personally custom for me. Ili wewe ujue Mungu anataka nini na wewe. Mungu anakufunulia nini wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ninapomaliza naomba niseme kitu kimoja. Ninaomba ukielewe na neema ya Mungu ikupe kukielewa. Kitu kingine kinatupotosha mara nyingi ni saa kwamba tunaamini tumeokolewa tu ili twende mbinguni. Yaani sababu ya sisi kuokolewa ni moja, ni kwenda mbinguni. Hiyo ni moja ya sababu ya sisi kuokolewa. Lakini wewe umeokolewa ili uwe mtu wa matokeo hapo. Kwa sababu nani atawaleta watu wengine kwa Yesu? Kama wewe tu unafikiria mbinguni baada ya kuokoka. Ni kwamba unatakiwa uwe mtu wa matokeo ya kimwili. Uwe mtu wa matokeo ya kiroho. Na ndio maana ukisoma Injili na ukisoma hizi nyaraka za Paulo, utaona watu wengi ambao walikuwa wa mataifa waliokoka kwa kuwatafuta. Walikuwa wanaita watu wa the way. Walikuwa wanaenda wanawauliza, ndugu yangu, hivi wewe unaishije maisha yako? Uje kutokea mtu akakuuliza unawezaje kusurvive au uliwezaje kupita katika kitu ulichokipitia? Jambo gumu ambalo umelipitia ambalo kwa yeye lingeweza kumuondoa katika mstari, lakini wewe umeweather the storm. Si kwa sababu si tuna akili sana, ni kwa sababu ya amani ya Mungu inayopita fahamu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 15 mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Praise and worship mnapokuja. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya lolote. Kama kuna kitu ninataka uondoke nacho siku ya leo, hatuwezi kupata baraka ya aina yoyote kama tutakuwa mbali na source ya baraka ambayo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Unaposimama mchana wa leo, ninataka tu nikuachie neno la Mungu kwa kifupi. Kumsogelea Mungu kuna faida. Faida ya kumfahamu, faida ya kujibiwa maombi, faida ya kumsikia Mungu akisema na sisi. Na ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hebu simama pale ulipo. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa yote, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote usilo liweza? Je, kuna
Kuna neno,
Kama uko mahali hapa mchana wa leo, Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Hatua ya kwanza ya kumwita Mungu ni kumgeukia na kuacha njia zako za dhambi au njia zetu za dhambi. Kama uko mahali hapa na unasema sijawahi kumpa Yesu Kristo maisha yangu, ninataka niweze kuwa karibu na Mungu, ninataka nimuite na aitike, na atakapoitika ninahitaji anionyeshe au aniambie mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Kama uko mahali hapa au unatutazama online, ningependa nikupe nafasi ya kumpa Yesu Kristo maisha yako ili uanze safari ya mahusiano ya karibu na Mungu muumba mbingu na nchi. Kama unatutazama online na kama uko mahali hapa, ninakuomba wewe ambao hujampa Yesu Kristo maisha yako, unyoshe mkono wako mmoja na mmoja uweke kifuani. Sisi kama kanisa tutaomba nao pamoja sala ya toba.
Twende kuomba pamoja na watu ambao wanataka kumpa Yesu Kristo maisha yao. Sema, "Ee Baba, ninakuja mbele zako. Ninataka nikuite Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Nataka nikuite Bwana kwa ajili wa msamaha. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Ninataka kuishi maisha ya kukupendeza ili niweze kuwa na mahusiano na wewe. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa rehema yako. Asante kwa neema yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.